Mapangale. Mapangale.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ukishaokoka tu hiyo Kiswahili cha wakora wakora shautadu mazee hizo, those are demons.
Sagayo.
Sasa siwezi
Sugar.
2027.
Yeah, come look at this.
Hata kama mende itasimama na William Samoei Ruto.
One.
Nitapigia mende.
William Ruto ni muongo, kila mtu anajua.
Nashangaa na tunajiambia ati tuko kwa serikali. Tukiambiwa tuko kwa serikali, hii ni serikali gani? Kwa sababu serikali ya Ruto au hatukutarajia ikuwe hivi. Hii imekuwa rafu sana.
William Ruto ameambia Wakenya uongo, uongo.
Hakuna watu watatolewa makao na njia ya kinyama
Amekunywa Tusker zake mbili tatu.
na ya kikatili ambayo imekuwa ikifanyika hapo mbeleni.
Semeni dynasty mbaya. Asara tawale tawale.
Mpaka ifike Chepsonoi kule ng'ambo. Hiyo barabara nimeweka milioni 150 ya kuianzisha, na mimi nitarudi hapa in the next 3 months kuja kuanzisha, kwa sababu inafanya procurement saizi, tujenge hiyo barabara, tuweke lami. Ile barabara ya kutoka Samitsi kule ambaye pia hawa viongozi walikuwa wameniuliza, hiyo barabara vile vile nimeweka pesa sasa, kwa sababu niliwaambia unipatie nafasi kidogo nipange hii uchumi. Unajua ilikuwa imeregea, ilikuwa namna hii namna hii. Sasa nimenyorosha, iko stable, sasa tunasonga mbele. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja. Na barabara zingine nitawaambia as we go ahead. Mimi nitarudi hapa in the next 3-4 months, kwa sababu hizo barabara zote sasa nitakuwa nimefanya procurement, makontrakta watakuwa pale, zile zimekwama tutakuwa tumewapatia pesa tuzikwamue, ndio tuweze kurahisisha uchukuzi, tuzalishe uchumi, Kakamega isonge mbele na Kenya isonge mbele. Tunaelewana? Nikiongea na nyinyi saizi, nataka mnielewe. Mimi mpango yangu na nia yangu ni kubadilisha hii Kenya. Hii Kenya haiwezi kubadilishwa kiholela, haiwezi kubadilishwa kwa kupigiwa makofi. Kuna wengine hapa wananiambia ati niendelee kupigiwa makofi. Mimi sihitaji makofi. Sijui kama tunaelewana. Kuna kazi ingine itafanyika bila makofi, si ndio? Nyinyi ambaye mnatafuta makofi, endeleeni kutafuta makofi. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Najua hao watu wengine ni wageni, wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa eh? Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Mimi natafuta vile Kenya hii nitabadilisha, kwa sababu kubadilisha hii Kenya imechelewa na imecheleweshwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuamua vile Kenya itasonga mbele. That is the problem. The problem of Kenya is not that we don't have a plan. Is not that we don't know what we should do. The problem of Kenya is that there aren't enough leaders.
27.
Yeah, come look at this.
Hata kama mende itasimama na William Samoei Ruto.
One.
Nitapigia mende.
William Ruto ni muongo, kila mtu anajua.
Nashangaa na tunajiambia ati tuko kwa serikali. Tukiambiwa tuko kwa serikali, hii ni serikali gani? Kwa sababu serikali ya Ruto au hatukutarajia ikuwe hivi. Hii imekuwa rafu sana.
William Ruto ameambia Wakenya uongo, uongo.
Hakuna watu watatolewa makao na njia ya kinyama
Amekunywa Tusker zake mbili tatu.
na ya kikatili ambayo imekuwa ikifanyika hapo mbeleni.
Semeni dynasty mbaya. Asara tawale tawala.
Huwezi kutoka nyumbani alafu unarudi jioni unakuta masufuria barabarani na blanketi sijui imekaa wapi.
A few moments later.
Semeni dynasty mbaya. Asara tawale tawala.
Kuna uongo moja ambaye amesema kubwa kuliko uongo zingine zote.
Mimi naona si vizuri.
Allah.
Zote zote zote. Na hiyo uongo ni ati anapenda Mungu. William Ruto hapendi Mungu.
Mimi nikisimama hapa kama mtumishi wa Mungu, ningependa kuwaomba msamaha.
What did you just say?
Ningependa kuwaomba msamaha.
Mambo mengi pengine watu wanasema serikali wangefanya hivi, serikali wangefanya hivyo, na pengine tumeanguka.
Usi mutete, wacha ajitete.
Enda kutoa matoleo kanisani, wanalalamika.
Alipoenda kanisa, aliona kanisa wameamka kumwalika. Badala ngoja aonyeshwe kiti, ameenda straight mpaka amekalia kiti ya bishop.
Nikiita watu nyumbani, wanalalamika. Nikienda kanisani, wanalalamika. Nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda, wanalalamika.
You get it?
Sasa my friends, kwani nyinyi katika vichwa yenu hamna kitu ya kupanga nyinyi hata nyinyi mfanye?
Pesa ya karo ya watoto wetu ndio wanatangatanga nayo kila Jumapili.
Hata kitu ya kuangalia kansa ya kutibu hiyo, hata ya kuchoma ile mnaenda hospitali Eldoret, hata mtu akivunjika repair hiyo yote mpaka upone hapa hakuna.
Pesa ya wagonjwa ya matibabu kwa mahospitali ndio wanatangatanga nayo kila Jumapili.
William Ruto anapenda mapasta. Kiangalia Charlene Ruto amewekelewa mkono kwa forehead mpaka nywele imeisha.
Sisi hatutaacha kupeana kanisani. Kama iko wengine huko wametosheka, iletwe hapa West Pokot.
Sisi watu ya West Pokot ni meticulous. Tuna calculate kwanza, inaongozwa na Professor Lonyangapuo, applied mathematician. Wewe umeleta nini West Pokot ndio ujilete mbele yetu? Kama hakuna, kaa na mama yako, usikuja hapa.
Sisi tunataka nyinyi maaskofu muwe mkijua nyinyi ni Wakenya kama sisi.
Sasa mshajichafua huko, saa hizi ndio mnakumbuka kuna Mungu. Saa hizi ndio mnakumbuka tunaweza tukaomba Mungu.
Nyinyi mkivaa kola, si kwamba nyinyi mnajua kila kitu kuliko sisi. That is the only reason why mnahubiria sisi. Kama hatungekuwa hamungevaa kola.
I'm not with you. Nyinyi ndio mlienda State House mkakula chakula huko. Uliniona huko? Funga mdomo yako. Mliniona mkikula huko State House. Shut up.
Nyinyi hiyo kola mnavaa ni kwa sababu tusikie maneno yenu. Na ikifika Wakristo wengine wanajitoa kutusi viongozi, hapo ndio tunasema si sawa. Mimi nimekuja hapa ili nifanye hii kazi, Wakristo wa West Pokot AIC wapate mahali pazuri kama vile watu ya Nairobi wanaenda kanisa mzuri.
Mi si rika yako, eh? Mlikula wenyewe kule, mlikula mwende mkafunge. Mkikula, mimi nilikuwa nimetoka siku hiyo, mkikula, mimi nilikuwa nimetoka Jerusalem siku 3 na sikukula chakula. Nikifika hapa ndio niliwaona mko State House mkitabiri. Sasa leo hii mnataka kwenda kuomba, edeni vile vile mlikula.
Na ndipo tunasema tukiweka huyu Lonyangapuo kuwa waziri wa security itakuwa straight.
Nitatangaza kwa radio ya Kalia FM, North Rift FM, Kokwenja FM. Iko ngine naitwa nini ngine? Lonyangapuo FM. Watangaze wapi? Hapa.
Unajua security inaendana na watu wavukaji.
Hata uende kujipake rangi kwa jina ya mtu mzito kama mimi. Wewe uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe. Yes. Nikitani hivi na niseme si wewe kwisha. Yes. Vile sasa mimi niko na karibu karibu niseme, lakini nasema ngoja kidogo.
Ama namna gani wa Pokot?
Kaunti gani Kenya mzima ina host governors 11 kwa siku 3? Iko wapi? West Pokot peke yake.
Si anaweza? Basi hiyo ujumbe itafika leo jioni.
Governors yote wanastuka, if this is the high standard of reception, we give up. Tuna give up mwaka ya.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani sasa alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani, wameungana hivi. Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza, ana utu kwa wananchi wa Kenya. Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Kule ndani ni umbwa mwitu.
Pafu shetani kichwa ya baba yako. Kata huko kabisa. Ela kuja kuleta furugu kwenye nchi ambayo ametulia.
Mimi napanga tu kazi.
Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Naongea kama niko na sasiri, tena naongea kama siogopi, tena naongea kama niko gangari. Tusidanganyane ati hii serikali yako ni mzuri. Hii serikali yako, hii serikali yako hii inanuka.
We are united as a people and Kenya is going to march forward as one united, indivisible country that we all will be proud to call home.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe
Lazima president ajue kuchaguliwa ama kupewa nafasi ya president ni watu wanakupatiaga nguvu za kuwa president, na lazima ajue nguvu zote ni za raia. The sovereign belongs to the people. Ni kweli yeye ndiye president, lakini lazima ajue kunyanyasa kwenye amenyanyasa watu, watu wenye ameweza kuua, kupandisha kwenye ameweza kupandisha kodi, maisha yote yenye ameweza kufanya ngumu kwa watu. Lazima kila mtu atokee kwa street wakati wa kunyanyaswa, wakati wa kuteswa, wakati wa kuuawa, wakati wa kukatazwa kufanya mkutano, wakati wa kukatazwa kukula chenye tunataka.
Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Tunaona ile mambo yanaendelea.
Ruto bwana, wewe ni Mkalenjin mwenzangu, bwana president. Pana peana pesa kwa makanisa, kwa makanisa tu. Hata sisi tusaidie bwana. Kanisa kila wakati, kwa sababu ni watu wa Mungu, hata sisi ni watu wa Mungu. Wacha kuleta ushuru unapeleka watu wa kanisa. Jenga barabara. Hata mimi naona Nairobi hapo. Kuna Korogocho hapo hapo. Mimi naona hata ni barabara hata haijajengwa na wewe huko huko. Wewe ni Mkalenjin mwenzangu bwana, fanya kazi bwana. Wacha kutukejeli.
Gai mwadhani watu wanapiga nduru. Hivi ndio tunakufa.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Kwa macho nimeona mengi, naomba nifundishe kunyamaza.
So guys, this is how to make kasongo using chapati. You make like this.